Lakini Ramadhani Kayoko ndio amekuwa sehemu ya mchezo wa Yanga Afrika kufanikiwa.
Kwa namna gani?
Ukiangalia Kibu Dennis, Kibu Prosper amefanyiwa madhambi kwenye penalty box, madhambi matatu, refari amepeta, ameyafunika madhambi ambayo yeye binafsi alikuwa kwenye mita chache kutoka kwenye eneo la tukio. Kibu Dennis Prosper first half madhambi mawili kwenye penalty box, refari amepeta. Second half umeona amefanyiwa madhambi Kibu Dennis kwenye penalty box, refari Ramadhani Kayoko akaamua kutoa nje ya box. Maana yake amekuja uwanjani na matokeo yake mfukoni kwamba lazima Yanga Africa ashinde. Lakini goli ambalo amepata Kibu Dennis was a clear goal, yeye amelikataa. Kwa refari Ramadhani Kayoko ameweza kuwatengenezea Yanga ushindi. Tunashukuru Mungu kwa sababu inawezekana hii ligi kuna mtu ameandaliwa kuwa bingwa. Tusiogope kuambia TFF.
Kwa kauli hiyo unamaanisha kwamba kapteni wa Simba, kwa kauli hiyo ambayo unazungumza, matokeo haya yamefifisha matumaini ya nyie kutoa ubingwa msimu huu.
TFF wanatukosea sana sisi. Hapana, isipokuwa TFF watuhujumu na marefa wao. Kwa nini kila dabi ya pango Ramadhani Kayoko? Ramadhani Kayoko ametuhujumu sisi Simba na Azam, Mzizima dabi Mwanza, Mzizima dabi. Kibu Dennis Prosper alifanyiwa faulo katika ndani ya penalty box pale Mwanza msimu uliopita. Referee Ramadhani Kayoko akapeta. Leo amerudia the same. Chance tatu Kibu Dennis Prosper amefanyiwa madhambi ndani ya box, lakini referee amepeta mbele.
Lakini kuna nafasi mlitengeneza, Leonel Ateba akakosa.
Kwa nini Ramadhani Kayoko? Nimsifia mimi kama unatengeneza nafasi unafanyia madhambi kuna penalty box, referee haweki ndani. Sheria gani ya mchezo wa FIFA au wa CAF inazungumzia ukifanyia madhambi ndani ya box referee apete? Anatoa nje. Pale Kibu Dennis amefanyiwa madhambi second half ndani ya box, Ramadhani Kayoko ametoa nje, out of box.
Ilionekana Lakini kuna nafasi mlizikosa.
Yeah, of course. Of course, Ramadhani Kayoko atukosea sana. Sisi tutamwombea dua bali mkute Kayoko. Mechi zote amecheza za dabi za Simba na Yanga hatujawahi shinda. Tumeshinda wapi? Na mimi nilipopangwa Ramadhani Kayoko nikamwambia Simba hii mechi hatushindi. Rose, hatushindi. Basi angalia first half tumepossess vizuri, tactical tumewashinda kila kitu.
Ukiachana Simba, lakini una nafasi mlitengeneza kwenye kipindi cha kwanza.
Kaka nisikize mimi, first half tumetengeneza nafasi mbili za wazi ya Leonel Ateba ameshindwa kuscore.
Ndio.
Unaona vizuri? Ball possession ilikuwa asilimia 58 kwa 42. Sisi tulikuwa asilimia 58 ya umiliki wa mpira, wao 42. Maana yake ball possession Simba alikuwa nayo kubwa zaidi nani? Ya Yanga. Maana yake sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Unanielewa? Tumepress vizuri, tumewazuia kucheza mpira ambao wamezoea. Unaona Khalid Aucho alikuwa haonekani leo. Kwa sababu gani? Tulikuwa vizuri kwenye eneo la kiungo, Diblo Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Tumecheza vizuri. Isipokuwa refari wa mchezo amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa Yanga. Lazima tuseme kwa TFF watuone, na kama TFF wapanga bingwa wao, watuambie hii juma wazi, sio kutuzoea, ni mipango.
Mara nne
Mpira mkubwa tunapiga hapa mpira. Baza na kuuliza swali hivi, wewe hakimu wa kesi ni Yanga African, wewe ni Simba, utashinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo, kwa sababu mwisho wa siku judgment yatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo offside, kibendera anaweka offside, penalty watoa nje, for which benefit? Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia, huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kuwafanya figisu kumwandaa referee wao ndio huyo.
uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi mzee za Cuba, Dr. Mohamed Hamisi, mzee za Cuba ndio mimi hapa.
Hizo kutoka Cuba.
Kwa hiyo kama TFF wana ligi yao wameamua kuandaa watu wa kuwapa ubingwa, watuambie sio ushuhuda huu. Mpira mzuri umeharibiwa na referee, nani kakubali kufungwa? Mimi sijafungwa hapo bwana. Referee anawapa wale mchezo. Walikuwa 12, walikuwa 12, sisi 11. Referee alikuwa sehemu ya mchezo. Keep down plus. Jamani, karudieni mechi hii hapa. Karudieni mechi kwenye Azam TV, irudieni mechi hii, mtaona madhaifu ya referee, madhaifu mengi. TFF watuonea, TFF watujumu, TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu referee wamemtega Yanga, referee alikuwa ameandaliwa ni mwingine na kupa za Cuba. Yanga alikuwa achezeshe Arajiga.
Alikuwa nani?
Yanga wakamkataa. Wakaambia sisi hatuchezi hiyo mechi. Wamelazimisha bodi ya ligi ikubaliane na referee wa mtaka wao. Ramadhani Kayoko yule pale. Katua Mwanza.
CCM Kirumba mbele ya Azam FC Mzizima Dabi. Kibu Denis amechezewa foro ya mazambi. Ramadhani Kayoko kapeta. Leo penalty tatu Ramadhani Kayoko atunyima wazi wazi, tunanyongwa. Mpira gani huu? Kama wameandaa bingwa ya mtaka wao watuambie, sisi tuache ushiriki. Hii TFF inatuhujumu, TFF watuhujumu, tusiokome kuambia. TFF umetawaliwa na Yanga wote sasa hivi. Mambo ya hovyo.
Nani goli?
Hakuna goli, kuna goli pale kaka Mazabe yale. Refa anafunga kila kitu. Leo babu tumepossess kila kitu sisi. Na kuuliza swali, dakika zote 90 Yanga wapata chance ngapi? Wapata chance magoli mbili, ama moja imegonga mwamba, goalkeeper Pimpin Kamara kaidaka. Ya pili wapata ilikuwa ni ya Prince Mpumelelo Dube. Unaelewa? Sisi tunaweza nafasi tatu first half, second half nafasi nne, isipokuwa tumeshindwa kuzitumia. Lakini madhambi ambayo wamefanyia wachezaji wetu, Kibu Denis Prosper penalti tatu, why referee stop penalti zote tatu? Ana balance nini? Marefari hawa wa ajabu wanaharibu mpira wa Tanzania ambao umekuwa mambo ya siasa, matokeo ya mpira.
Sasa kumalizia kabisa, Cha kumalizia na mashabiki wenzako.
Mambo ya ovyo, nimechukia sana.
Una nini cha
Tuwakatae TFF kwa sababu ndio watuhujumu. TFF na Yanga lao moja nakwambia, na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa kama TFF tuendelea kuendekeza. TFF kuanzia uongozi wote unatuhujumu, kwa sababu leo Yanga kila mechi anapanga refa na mtaka wao. Fuatilia brother, mimi ni mzee wa Cuba nakwambia. Kila mechi wanapanga refa na mtaka wao. Huyu refa wanamchagua Yanga, believe me nakwambia. Na refa wao kaka, kabla ya mechi nilikuwa pale nje niwasikia viongozi wa Yanga. Leo tunafurahi tena refa wetu pale nje. Nimewasikia wanasema kwa masikio yangu pale kuna V8 nyeusi pale. Wanasema leo refa wa kwetu tunasherehekea kama kawaida pale nje.
Asante sana.
Mpira wa ovyo.